Mke wangu, yani mi nakuitaga mara mbili mbili bado, yani be mume wangu haufiki, njoo nakuhitaji.
Asubuhi asubuhi makelele watu bado tumelala.
Bwana mke wangu, mimi nina shida, ila samahani, kuna dharura imetokea, ila sio mbaya, ni dharura tu nzuri. Sikiliza mke wangu, unajua hapa tunapoishi hapa tumepanga, si ndio?
Ndio.
Kwa jana baba mwenye nyumba jana amenifukuza, maana yake tarehe 25 zilizoisha kodi bado mpaka leo sijamlipa. Kwa jana ametufukuza, mimi nikasema tulale jana tu nikufiche wewe, kwa sababu ningekwambia ungeondoka kwenu. Tulale jana ili nikufaidi hata usiku mmoja uondoke kwenu. Sasa mke wangu, wewe una nyumbani kwenu na mimi na nyumbani kwetu. Naomba uende tu kwa muda na mimi niende. Baadaye maisha yakishakaa sawa, mimi nitakutafuta.
Kwani mume wangu, si wewe ndio ukatafute kazi? Wewe si mtoto wa kiume wewe.
Bana, mimi nimeamua, ndo nimeshaamua. Afu wewe umeniharibia.
Katafute kazi hata za kubeba zege, saidia ujenzi huko. Umekaa tu, wewe si mwanaume, lazima upambane.
Wewe mimi kila siku si nafanya kazi, yani mimi sioni kitu chochote. Kwanza wewe unaona umeshaniharibia hata ujana wangu. Mimi nilikuwa sio mtu wa ovyo wa hivi, mimi sio wa kukaga hivi nikiwa sina hela.
Eh?
Mke wangu mimi nimeshakwambia bana, mimi wewe ondoka kwenu na mimi niondoke kwenu. Mimi sitaki bana mambo ya masuala ya kunani.
Mume wangu. Mume wangu. Yaani nilivivu hii janaume hili jamani.
Kwanza wewe unaniambia nini? Mimi nakwambia ondoka kwenu na mimi niende. Wewe si una nyumbani kwenu, wewe una wazazi. Mimi ngoja niende kwenu. Na akikukuta hapo utajua wewe. Mimi nakwambia twende, unaanza kunani?
Mume wangu. Mume wangu.
Allah! Allah! Allah!